Aliyetukomboa Loba kupitia neno tumerejeshwa. Aliyetukomboa Loba kupitia neno tumerejeshwa. Tusifu, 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 tuimbe, tumsifu Loba anayestahili kuabudiwa. Tusifu, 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 tuimbe, tumsifu Loba anayestahili kuabudiwa.
Katika kusanyiko hili ambalo, karibuni nyote katika kusanyiko ambalo neno limeruhusu siku ya leo tuweze kupata chakula cha kiroho. Hivyo basi tunafahamu kwamba mafundisho yote yanatoka ndani ya Kalata Mbale Bibèl ichi. Kalata Mbale, kitabu cha kweli. Hivyo karibuni nyote. Ya neno limeruhusu siku ya leo tuweze kuongelea tema inayohusu hotuba ya Dale. Hotuba ya Dale. Tutasoma ndani ya kitabu cha Injili Iliyofichika ya Kuduma Nemula, sura ile ya 60, mstari wa 53 mpaka 55. Kama ilivyo muhimu zaidi ni tema, tunatakiwa tuwe makini sana kujua tema au mada, ili unapoingia, unaposikiliza ujumbe ambao sasa Dale ataenda kuuzungumza, utaelewa zaidi kiundani atakuwa anamaanisha nini zaidi. Hivyo Dale tunamfahamu nadhani. Dale ndiyo ambaye ndani ya Biblia za hizi za kisasa wanamwita Petro. Basi inasema hivi ndani ya Kuduma Nemula sura ya 60, mstari, tunaanza na mstari wa 3. Walipokuwa wakitangaza habari njema kwa wasioanzishwa, mkato. Tunaingia kwanza kwenye mkato hapo. Hapa wanaosema hapo kwamba wakitangaza ni akina nani? Ni hao mitume wa Jokisabe walipokuwa wamepokea Mudimu Sangi, kwa sababu hapo sasa wameshapokea Mudimu Sangi, wakaenda Afrika ya Kati, yani Wasemu Tonga, ili kuweza kuhubiri habari njema kwa wasioanzishwa. Hao wasioanzishwa sio wazungu wala damu mchanganyiko, ni weusi. Hivyo tunaendelea kusoma. Dale aliwaambia, hapa alikuwa yuko pamoja na mitume wake. Sasa Dale ndio akazungumza sasa. Dale aliwaambia, kuna nukta mbili. Kuna kufungua semi, akasema tubuni. Aliwaambia, kuna nukta mbili, tubuni, mkato. Kwa nini Dale awaambie kwamba tubuni? Kwa sababu alijua kwanza hawa watu ambao anaenda kuwapelekea habari njema ni watu ambao bado hawajajua kweli ni nini, kwa sababu tulishaona wanatangaza nini? Habari njema. Sasa habari njema lazima iwashangaze kwamba imekuwaje tena watu hawa wako hivi? Kwa sababu kumbuka, walipopokea Mudimu Sangi walianza kunena kwa lugha, yaani kunena kwa lugha za watu, sio kama hizi ndani ya hizo Biblia za kisasa wengine hawajui, wanafikiri kwamba lugha za watu si za malaika. Lakini hapa ni kwa jinsi kila mmoja mudi alivyomjalia. Sasa Dale aliwaambia tubuni, watubu nini? Yale yote ambayo waliyafanya, huenda hawakujua, wengine labda huenda wakijua, kwa sababu kipindi cha Jokisabe kuna weusi ambao wameshaanzishwa tayari kipindi yeye anafika. Kuna mkato, ndo tunaendelea sasa kwenye mkato hapo. Nanyi mtapokea zawadi ya Mudimu Sangi, ndani ya mabano Roho Mtakatifu. Anawaambia nanyi mtapokea zawadi ya Mudimu Sangi. Zawadi ni nini hasa? Zawadi ni kile ambacho sasa neno limewafanikisha kupokea, ni habari njema. Hiyo ni zawadi. Kwa sababu neno la Loba linavyowafanikisha wanapotubu na kupokea Na kuyaacha yale matendo yote waliokuwa wanayafanya, mienendo yote, mawazo mabaya, na kupokea ile kweli, ni zawadi tayari, kwa sababu tayari neno limeshawafanyaje? Limeshawarehemu. Zawadi ya Mudimu Sange. Tunaendelea na mstari wa 54, unasema hivi: maana ahadi ni kwa ajili ya jamii yetu nyeusi. Kuna mkato. Tunaishia kwanza hapo kwenye mkato, tunaingia ndani. Maana tuna nini? Tuna ahadi kwa ajili ya jamii yetu nyeusi. Wanasisitiza hapa jamii nyeusi kwa sababu tunakumbuka kipindi cha Jokisabe. Jokisabe tunajua ndio Kristo wa kweli. Kwa hivyo hakuja kwa ajili ya wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo labda kipindi hicho wao walikuwa wanaangalia jinsi ambavyo weusi walikuwa wanafanya, kwa sababu wanajua kwamba hawa ndio taifa la kweli la kipekee ambalo linatakiwa kumwabudu Loba katika roho na kweli. Hivyo wazungu kipindi hicho hawakuruhusiwa kuingia katika kusanyiko, yaani basi kanisa. Tunaendelea kusoma. Ndiyo, kuna alama ya mshangao kwa sababu hapo ndo wanasisitiza sasa na kuweka uhakika kwamba ni kweli, ndiyo, kwa ajili ya watoto wetu. Maana yake hapo sasa mitume sasa hapo Dale ndo anawaambia sasa ndiyo kwa ajili ya watoto wetu mkato. Maana yake wale ambao sasa amewaambia kwamba watubu watapokea kweli, na alishaona kwamba tayari wameshapokea kweli, na sasa ni kuenenda katika kweli na ahadi yenyewe kuahidia, kwa sababu baada ya kutubu utapokea zawadi, zawadi Mudimu Sange, zawadi ya Mudimu Sange. Hivyo sasa iwe kwa ajili ya watoto wetu. Ndio hapo sasa Dale ndio anasisitiza. Na kwa wale wote wanaojulikana walio mbali, kuna mkato hapo. Tunaingia tena ndani ya mkato wenyewe. Anasema kwa wale wote wanaojulikana walio mbali. Tunatakiwa tujue kwanza wanaojulikana. Wanaojulikana kimsingi ni wale ambao tayari neno linawajua tangu mwanzo. Hata tuseme labda kipindi hicho cha Jokisabe kuna hao wasioanzishwa, ina maana hawakulijua neno. Sasa ile kujulikana kunajidhihirisha kwa sababu mitume wameshuka Wase Mutonga kuwapatia Injili, yani habari njema. Na neno linajua kwamba lazima kuna wengine ambao watapokea, ndio hao ambao wanaojulikana. Sasa kuna kingine tena hapo anasema kwa wale wote wanaojulikana walio mbali. Ina maana kuna wale ambao kipindi Dale anawahubiria habari njema hawakukuwepo hapo. Ina maana wanaojulikana wapo pia, wanapata mafundisho ambao wako mbali. Hii inamaanisha nini? Kwa sababu hakuna zizi mbili au tatu, zizi ni moja. Ila ikiwa ni kipindi tofauti, sasa tuko kwenye kipindi cha mzaliwa wa pili. Walio mbali hapa Dale pia amewamaanisha sisi wa kipindi hiki, kwa sababu hatukuwa pale kipindi cha Dale anawapatia habari njema kwa wale weusi wasioanzishwa. Tunaendelea kusoma. Kwa idadi kubwa Loba mtawala wetu kwa mudi atawapa udhihirisho wa neema yake. Kwa idadi kubwa ina maana sio wachache, ni wengi. Sasa inawajumuisha wale wa kipindi hicho, kipindi hiki, lakini wale wanaojulikana. Kwa idadi kubwa Loba mtawala wetu kwa mudi atawapa udhihirisho wa neema yake. Neema ni kama zawadi, na neema pale ambapo umepokea neno ni neema pia, kwa sababu hata ufahamu tu wa kutambua kwamba huu ni ukweli, yani hiyo ni neema. Sasa sisi pia sasa tumeshapokea kweli, japokuwa hatujafikia hatua ya ukamilifu wa kuanzishwa, ila tuko kwenye njia, ina maana tumepata neema. Ndio maana tutakuwa ni weusi wasioanzishwa walioneemiwa. Hapa kuna kufunga semi. Tunaendelea na mstari wa 55. Akawaonya kwa maneno mengine mengi. Bado Dale anaendelea kuzungumza. Akawaonya kwa maneno mengine mengi. Kuna mkato, tunaingia kwanza hapo ndani ya mkato. Akawaonya, kuwaonya maana yake kuwapa tahadhari.
Kwa nini? Kwa sababu tayari huku mwanzo alishawaambia hapo kwenye mstari wa 53 alishawaambia kwamba tubuni, yaani waache yale matendo yote waliokuwa wakiyatenda na kurejelea katika kweli halisi ya Muumba Loba Tete. Sasa anawaonya, maana yake kuwapa tahadhari, msiyarudie yale yote ambayo mlikuwa mkiyafanya. Sasa aliwaonya kwa maneno mengine mengi. Tunaendelea hapo kwenye mkato akisema kuna nukta mbili. Sasa hapo atasema mmojawapo ambalo litajumuisha mengine ambayo wanatakiwa kujihadhari sasa. Na kitu gani? Kuna kufungua semi, jiokoeni na kizazi hiki kilichopotoka. Kuna kufunga semi nukta. Dale anasisitiza sasa, jiokoeni na kizazi hiki kilichopotoka. Kizazi gani? Tunajua kwamba sasa hivi pia tunaishi katika kizazi hiki ambacho hakijui neno, yaani wengine wamesikia lakini bado hawalipendi. Sasa hata kipindi cha Jokisabe, Kristo wa kweli, Kudumanemula, walikuwepo ambao pia hawapendi kweli, ukiachana na wale wazungu na damu mchanganyiko ambao wale hawapendi kweli, hata kusikiliza kile ambacho Jokisabe anasema hawapendi, wanachukizwa. Ndio maana wanapanga njama namna gani ya kumsambaratisha, lakini haiwezekani tu. Sasa kizazi kilichopotoka kwa kipindi hiki tunaona ni wale wote ambao wanaabudu sanamu. Sio tunaposema wanaabudu sanamu, mara nyingi wengine wanasema sio hawa Wakatoliki, labda sio Wakatoliki au labda ni Wakatoliki, labda ni wote, yani ni wote, kwa sababu kuabudu kitu ambacho hakipo ni kuabudu sanamu na kufanya mambo mengine ya kudhuru, yaani kumfanya Yehova kwamba ni muumba, wakati tunaona kabisa ni wanashauriana kwanza ili kufanya jambo. Ulozi, mengine yote yanayofanana, ni kizazi ambacho kweli inafanya kitu ambacho hakiko kwa mujibu wa neno, na zaidi sana umepokea neno, hawataki kulipokea neno. Sasa wale ambao tumeshapokea neno, tulioneemiwa, tujihadhari na huu ujumbe ambao Dale amewapatia, ambao pia unatuhusu sisi. Ndio maana amesema kwa wale wote wanaojulikana walio mbali. Hivyo basi ujumbe ambao Dale aliuzungumza ni ujumbe mkubwa sana ambao ameuzungumza kwa weusi wasioanzishwa. Lengo ni kwamba kwa kipindi hicho kweli hao weusi walitakiwa waanzishwe, kwa sababu Kristo amekuja kipindi hicho kwa ajili ya weusi, ya jamii nyeusi. Ujumbe utauona kwamba lengo kabisa ni kuanzisha, maana yake kuiga wema wa agizo kuu la vitu, kumwabudu Loba katika roho na katika kweli, kwa sababu ikiwa hawakuanzishwa ina maana hawajui hata namna ya kumwabudu Loba, hawajui. Dale anatangaza habari njema kwa weusi ili kuwarejesha taifa teule la Loba ambao ni weusi katika njia ya utakaso, ili kumwabudu Loba muumba pekee katika roho.